Wakazi wa Jiji la Tanga wameiomba Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga Uwasa kuendelea kutoa elimu ya utunzaji wa vyanzo vya maji ili kudhibiti uharibifu unaotokana na shughuli za kibinadamu, hali ambayo inasababisha uchafuzi wa maji. Wakizungumza na waandishi wa habari, wananchi hao wamesema kuwa mamlaka hiyo imeonyesha juhudi kubwa katika kuimarisha hali ya utoaji wa huduma za maji kwenye jiji hilo na maeneo ya jirani.
Tunashukuru Tanga Uwasa kwa jitihada walizokuwa wamezifanya. Tulihangaika kidogo, lakini nina imani na wao usiku na mchana hawakulala kwa ajili ya kwetu sisi. Mungu awabariki sana, tunasema asanteni sana, waendelee na jitihada hizo hizo.
Waendelee kuonyesha juhudi kama hizi ambazo tunapopata matatizo namna hii haraka huduma iweze kurudi mapema na mambo mengine yaendelee.
Mamlaka bwana kumshauri ipambane kabisa swala la maji hili, inabidi wapambane sana kwa kweli. Mapambano yazidi kuongezeka. Hii ni hatari sana. Ni zoezi zuri kwa sababu maji ambayo tunatumia tunayopata ni machafu. Kwa hiyo kama zoezi ni maji kusafisha ili maji yawe safi ndio shukrani yetu hiyo. Kwa hiyo apambanie hilo. Wapambanie hilo swala la kupambana, lazima apambane. Kwa sababu maji yanayotukua yanatoka ni machafu.
Amos Luangana ni mtaalamu wa maabara ambaye anasema kuwa uchafuzi wa maji uliojitokeza hivi karibuni umewalazimu kuingia maabara na kufanya utafiti ili kujua sababu ya maji kuchafuka.
Uchafu ulivyoongezeka kwa ghafla, ilitubidi sisi kama wataalamu tuchukue sampuli tuanze kuingia maabara kutafuta formula ya dawa ambayo itaweza kutibu maji hayo. Kwa hiyo kwa wakati huo ndio maji yakapatikana ambayo hayakuwa yana ubora mpaka pale tulipopata formula stahiki ya kuweza kutibu maji yale.
Mkurugenzi wa usambazaji maji na usafi wa mazingira Tanga Uwasa, Mhandisi Rashidi Shabani pamoja na fundi sanifu John Kibiriti wakaeleza sababu ya uwepo wa changamoto ya ukosefu wa maji pamoja na jitihada ambazo wameendelea kuzichukua.
Sasa tunajiridhisha pale ambapo tunaona pana tofauti, basi tunafanyia kazi, lakini pale ambapo wananchi kimsingi anatakiwa mwananchi apate maji ambayo yanafikia vile viwango vinavyotakiwa vya ubora. Kwa hivyo tunapita mtaa kwa mtaa.
Wasio na wasiwasi na mashaka na maji wanayotumia sasa hivi, sababu tuna uhakika na tutatekeleza wajibu wetu kama ipasavyo kama technician na kuhakikisha kwamba wakitoa taarifa tunatekeleza kwa wakati na kwenda kwao majumbani na kuhakikisha kwamba hali inakuwa salama katika majumba yao.
Kwa takribani siku 4, jiji la Tanga lilikosa huduma ya maji safi na salama kutokana na uchafuzi wa mazingira kwenye vyanzo vya maji vilivyoko kwenye safu ya milima ya Amani, hali iliyopelekea kuzima mtambo wa kuzalisha maji kwa ajili ya kuusafisha, na sasa hali imerejea kama awali. Amina Omar, Daily News Digital.